Anaenda anapiga kwa hasira na kiburi. Bwana atukuzwe.
Amina.
Juu ni Mungu amesema maji inatoka tu.
Amina.
Ambia mtu weka kiburi chini.
Weka kiburi chini.
Weka majivuno chini. Kuna Mungu anatengenezaga njia. Na hawezi tengeneza njia kupitia kiburi, hawezi tengenezea njia kupitia majivuno, hawezi akatengeneza njia kutoka na kujigonga kifua, hawezi akatengeneza njia wakati unajiona ni wewe, lakini atatengeneza njia kwa mtu yule ananyenyekea, kwa mtu yule anashuka, kwa mtu yule anatubu, kwa mtu yule anatamani kupelekana na yeye. Bwana apewe sifa.
Amina.
Naingia kwa madhabahu naona miba watu wamekanyanga na zimewadunga. Haleluya. Wakati tunaitana tu tunaomba, amekuja akaongea akasema wasafirishwe. Napenda hiyo. Haleluya. Kumbe leo nilikuja kwa ibada ndio Mungu atengeneze njia, maadui zangu wasafirishwe, njia itengenezeke ya wao kuondolewa.
Amina. Amina. Ndio.
Kuanzia leo kama Mungu ametengeneza njia, wale walikuwa wanapigana na wewe hautawaona tena.
Yes. Yes. Amina.
Wale walikuwa wanakusumbua, njia imetengenezeka. Waliokuwa wamekufinyilia hautawaona tena. Kuna njia Baba ametengeneza. Jameni, pokea hiyo neema ya watu kuondolewa, yaani hiyo neema ya kungojea Mungu ambaye anatengeneza njia wakati hakuna njia. Haleluya. Waymaker is our God. Isaiah chapter number 43. Isaiah mlango wa 43 na mstari wa 16 tufike pale 19 na tutabarikiwa na Mungu. God is a way maker. Bwana tukuzwe. Na ndio Mungu atengeneze njia, lazima uwe umemwamini huyo Mungu. Haleluya. Hapa nje lami inatengenezwa. Ndio itengenezwa, kuna matinga zilikuja zikachimbua mwanzo. Tinga ikafanya nini?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kuchimbua, ingine ikakuja ikimondi mondi, ikamonda monda.
Kumondi mondi.
Haleluya.
Amen.
Nikiwa hapa ndani mpaka nikahamisha mahali pa kuhudumu nihudumie huko, nilisikia kama nyumba itaenda chini.
Mtetemeko.
Kwa sababu kuna kitu kinatengeneza vizuri. Leo Mungu wa mbinguni, kwa sababu umetoa sadaka ya kusafirisha maadui zako, hiyo ni kimondi mondi. Wakisafirishwa tayari watamonda mondwa, watawekwa chini, watakanyagiwa kanyagiwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ewe maker is our God.
Yes. Amina.
Basi si Mungu akutengenezee njia mahali ambapo hakuna njia.
Amina.
Mungu akufanyie njia mahali hakujawahi onekana njia.
Yes.
Mungu wa mbinguni akufanyie malango mahali ambapo hapana malango.
Amen.
Ni mlango gani? Niulizie jirani, ni njia gani ungetamani Mungu afungue? Hata asikuambie, mwambie asikujibu. Haleluya. Alafu jiulize, mimi Robert ningetamani Mungu anitengenezee njia gani? Yaani unaweza chukua sekunde zako mbili ujitafakari, ni njia gani ningetaka Mungu atengeneze? Si umeiona ni njia gani? Sasa hiyo njia haitatengenezwa na marafiki. Haleluya. Wakati mwingine unaweza kuwa na marafiki wengi. Tuko kanisani. Unajua wanaongea vibaya sometimes. Sema sasa ona Mama Sara, si unaona sasa amemshika mkono. Haleluya. Uzuri anaona. Njia haiwezi sukumwa nao marafiki ndio itengenezeke. Halo. So ukitembea na wao, njia imetengenezeka kweli?
Hapana.
Mungu awabariki. Lakini kuna Mungu ambaye ukitembea na yeye bila mtu, yeye peke yake umemwamini na roho yako. Marafiki kando. Salimia mtu mwambie weka marafiki kando. Kuna njia Mungu angetengeneza, lakini kwa sababu ya marafiki ambao uko na wao, Mungu akafunga ile njia. Haleluya.
Amen.
Manake wao ni kizazi kibaya. Hata mimi nimeambia Mungu, sitaki kizazi kibaya karibu na mimi. Na siku ile nitakijua na kikanya, nasema riswa fire.
Jesus name.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna marafiki ukitembea na wao, wao ni kizazi kibaya mbele za uso ya Bwana, mbele ya macho ya Kristo.
Hawatafanya Mungu afanye njia. Wakati Mungu anakuja na wakuta wako na uchafu, wamenajisika na wako mbele yako, mko na wao. Anasema Modhoi, hata ningekutengenezea njia. Ona ile kikundi unatembea na wao, ona ile marafiki unatembea na wao. Oh, haleluya! Leo ningetamani mtu ajiite mkutano. Naomba Mungu anisaidie niongee leo kama mwalimu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ningetamani leo ujiite mkutano. Nimekuwa nikifunga kwa sababu ya jambo moja na itimii. Sasa anza kujipeleleza uone nani unaombaga na wao, nani unatembeaga na wao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa alitembea na Mungu, hata kama alikuwa na Miriam dada yake, hata kama alikuwa na Harun, hangeshare na wao wenye angeongea na Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana wakati Musa amelala, Harun na Miriam wanainuka, wanaanza kumsengenya. Na huyu tu ndio Mungu anaweza tumia, na huyu tu ndio Mungu anaweza ongelesha, huyu tu ndio Mungu anaweza nena na yeye, huyu tu ndio Mungu anaweza mtokea. Praise Jesus. Sio kwa sababu ni yeye tu, because Musa alimtumainia, alimpenda Mungu wa kufanya njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sometimes tunajikosea wakati tunajiona ya kwamba dhabihu yangu ndio itanitengenezea njia. Salimia mtu mwambie pole. Ni Mungu wako anatengenezaga njia.
Pole. Mungu anatengeza.
Sio sadaka, sio ibada, sio maombi, lakini Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unaweza omba na una Mungu. Yes. Mtu anaweza omba na hana Mungu.
Kabisa.
Si nimeenda siku moja, nimeona mama amekuja hapa kanisani, hapa tu Kabati. Amekuja akiwa mlevi. Lakini akifika hapa na limashanda reka bahandi zada. Wewe amekata lugha lakini amekunywa. Ameongea na ndimi lakini mlevi. Ewe meka is our God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kama nataka ukuta iondoke, lazima nimtumainie Mungu. Kama nataka heshima iondoke, lazima nimpende Mungu. Ewe meka is your God. Nisomee Isaia 43 kuanzia 16. Na ikiwezekana kuanzia hapo 15.
Isaia 43 mstari wa 15, neno la Bwana linasema, mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli,
Yes. Mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu.
mfalme wenu.
Arudia hiyo na uongeze sauti kidogo, sauti ya kiume. Yes.
Bwana
Rudia hapo 15.
15. Isaia 43 mstari wake wa 15,
Isaia mlango 43 mstari wa 15.
neno la Bwana linasema, mimi ni Bwana mtakatifu wenu,
Neno la Bwana linasema hivi: mimi ni Bwana mtakatifu wenu. Sio Robert.
muumba wa Israeli wenu,
Amesema mtakatifu wa nani? Wetu. Kwa hivyo ni mtakatifu wetu sisi sote. Kwa hivyo leo Mungu anaongea na kanisa leo na kanisa la Jehovah Power akiwaambia kwamba mimi ni Bwana mtakatifu wenu. Aha.
muumba wa Israeli,
Muumba wa Israeli,
mfalme wenu.
mfalme wenu. Leo Kenya mfalme wetu ni nani?
Ruto.
Ruto wa Amerika. Lakini sio Ruto anaongea na madhabahu leo. Sio mfalme wa Kenya anaongea na kanisa leo.
Amen.
Kanisa lina mfalme wake ambaye ni mfalme wa mbinguni. Taifa lina mfalme wake, lakini Israeli walipompenda Mungu, Mungu akawa mfalme wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa Nabii Samueli, Israeli hawakuwa na mfalme. Haleluya. That is why Jehovah Power hainaga. Unajua nisikia watu wengine wanasema tunataka tuketishe bishop asimame kama bishop, atumie mamlaka ya bishop. Bishop bila Mungu it is nothing. Bwana tukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata pastor bila Mungu ni bure. Lakini yule ambaye amekubali kuelekezwa na Roho, yule ambaye amekubali kuongozwa na Mungu. Haleluya.
Amina. Mungu anamtengenezea njia hata mahali ambapo hapana njia.
Yes. Amina.
Mtakatifu wenu. Aha.
16.
Yes.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
yeye afanyaye njia katika bahari.
yeye afanyaye njia kati. Bwana asema hivi, yeye ambaye wanafanya njia katikati ya bahari. Nani anaweza cross bahari Naivasha aende ng'ambo ile? Wewe unaweza? Tajiri mgani Naivasha anaweza? Mapepo gani Naivasha inaweza?
Hakuna.
Waganga wagani Naivasha wanaweza?
Hakuna.
Lakini katika bahari ya Shamu Mungu akaweka njia, akapasua bahari, akaweka njia, akaweka ukuta wa maji. Yes. Ya mawe. Salimia mtu mwambie ukuta wa maji.
Ukuta wa maji.
Msalimie tena mwambie ukuta wa maji.
Ukuta wa maji.
Yale mambo yalikuwa ya kubebe, mambo ilikuwa ibebe maisha yako.
Yes.
Mungu ataweka njia katikati ya hiyo mambo. Nasema mahali ulikuwa unapigiwa, kama ulikuwa unapigwa na mambo ya masengenyo, kwa hiyo masengenyo Mungu ataweka ukuta. Kwa hiyo masengenyo Mungu atafanya njia. Kwa hiyo masengenyo Mungu atakuinua.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Waliokupiga wewe katika njia hiyo wanakupigia, hapo hapo ndio Mungu atakujia, hapo hapo ndio Baba atafanya njia.
Yes. Yes. Amina. Amina.
Ninaashiria neema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu wa mbinguni atafanya njia katikati ya hiyo bahari inataka kukubeba.
Amina. Amina. Yes. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mzee, hata ukiona wamekutenga kwa sababu hauna kakitu, hapo hapo wewe tumainia Mungu. Salimia mtu mwambie hapo hapo,
Hapo hapo.
sijaona kama wewe.
Mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe.
Ewe meka toka hapo umesukumiwa, hapo hapo kwa kusukumwa ndio Baba atafanya njia.
Mwenye. Amen. Amen.
Haleluya. Hapo wewe pokea neema mpya, wewe pokea mafuta ya kuheshimika toka kwa mahali walikuweka, toka kwa mahali walikufinyilia, mahali walikudharaulia.
Hapo.
Kuna jambo jipya ambaye Mungu ameandaa. Nitaenda na jambo jipya la Mungu, nitaenda na mambo mapya ambaye Mungu ameandaa katika maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Nashukuru Mungu kwa sababu wakati watu wanakupiga, Mungu anakuja kufanya jambo jipya kwa yule mtu ambaye amemtumainia. Kwa hivyo leo si kanisa yote watafanyiwa. Najua kuna watu wanakasirika nikisema hivyo. Sio kanisa yote watafanyiwa jambo jipya, ni wale wametoka zamani, wametoka Jumapili yenye Bishop hakuwa, wametoka ile Januari, wako Sunday ya leo, wanataka kuona Mungu wa leo, wanataka kupelekana Mungu wa siku ya leo. Na hii ndio ilifanya wana wa Israeli safari wangeenda na siku 7, wakakaa siku ngapi jangwani? 40. No, is it days? 40 years. Miaka 40 wakizungukaka. Tujua walikuwa zamani, walikuwa Misri. Sasa tumekosa malenge, tumekosa nini? Wapo tu ni malenge mnataka pewa. Mpaka hicho kizazi kikamalizwa, Mungu akainua kizazi kingine ambaye kingemwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati unatamani Mungu akufanyie njia, ni lazima uache. Haleluya. Kama kuna watu walikukwaza na uko nao kanisani na uko na wao kule kwa jamii, waashirie na roho yako.
Amen.
You create a room ndani yako ambaye roho wa Mungu angepata nafasi ya kutulia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee, nitafanya semina moja ndio watu waweke mizigo chini. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu uko mahali ndugu yako alikukwazia, kwa ule mhubiri alikukwaza.
Amen.
Saturday tutakuwa na semina, jana tulikuwa tuwe naye ya watu wa kanzu ya manabii wote Saturday hapa jioni coming week. Bwana asifiwe. Kama uko na kanzu, wewe ni nabii, ungetaka kuwa nabii, tutapatana hapa Saturday jioni kuanzia saa 3. Haleluya.
Amen.
Tuashirie mambo ya jana. Kuna watu wamebeba hii speaker na ni mzito, na amebeba kwa roho yake. Sasa akienda ana balance. Why?
Amebeba jana. Na Biblia inasema vizuri katika kitabu cha Mathayo, msisumbukie mtakachokula wala kile mtavaa, kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni anawashughulikieni ninyi. Tumalizie.
19.
Utamaliza?
Tazama, ninatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Yes.
Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani
Nitafanya njia hata jangwani.
na mito ya maji.
Jangwani hakunanga kakitu ya kukula. Jangwani hakunanga rent. Hello. Hakuna customer. Haleluya. Hata simu huwezi pigiwa na mtu. Hata please call me huwezi tumiwa jangwani. Haleluya.
Amen.
Lakini Jehova Mungu anasema ya kwamba kwa wale watamngojea atafanya njia hata jangwani. Leo Mungu anafanya njia. Kuna watu watatolewa jangwani, kuna watu watafanyiwa mito ya maji, hawatasikia kiu tena. Roho zao zitatulia, wakinywa maji watapona, watapata utulivu. Si ukuwe mmoja ya wale ambao Mungu anakuja kuwafariji, ya wale ambao Mungu anakuja kuwafanyia njia. Na ashiria hiyo neema juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus.
Mungu wa mbinguni akuneemeshe, Mungu wa mbinguni akutengenezee njia, Mungu wa mbinguni akupatie favor, Mungu wa mbinguni akupatie kibali katika jina la Yesu. Sinaashiria hiyo neema, pokea hiyo ufunguo leo. Ukitoka mahali hapa, wale walikuwa wamekukataa, oh, njia peke yake itengenezeke, oh, njia peke yake itengenezeke. Eni muujia ulikuwa uvae malaika wa mashereta ikio ndiorekera kanju tamurire igwe. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Amen.
Amen.
Nasema hivi, Mungu atafanya ile kinguo Mungu alitaka uvae, lazima angefanya njia.
Njia.
Mimi sijasema, nasema hivi. Nasema hivi, ile neema Mungu angetaka utembee naye mwalimu. Haleluya! Lazima afanye kinjia. Leo Mungu akuondolee maadui wale wanapigana na wewe, Mungu awasukume. Hiyo ukuta imekuzuilia, si Mungu wa mbinguni aisukume na ili afanye njia, wewe ufike kwa destination yako. Haleluya! Kuna watu wangetamani utulivu wa maisha, utulivu wa roho, utulivu wa huduma, lakini haijapatikana mpaka Mungu afanye njia mwenyewe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena kuna watu wameumia sana kwa sababu ya kuforce njia itengenezeke. Haleluya.
Amen.
Baba, nataka hapo uweke njia rima shaka baboria reketeria maifobideria, haijawahi tengenezeka, lakini Mungu akitengeneza utakuta kiukuta kimeanguka na kimwanya kimetokea.
Amen. Amen.
Hiyo ukuta imekuzuilia ianguke.
In Jesus.
Natabiri katika maisha yako kwa mafuta ambayo Mungu amemimina juu yangu, hicho kiukuta kimesimama mbele yako, awe ni kimutu kianguke, wewe upate njia ukanyage juu.
Amen. Amen.
Awe ni mchawi aanguke, awe ni mganga aanguke, awe ni jini aanguke, awe ni magonjwa yaanguke, katika jina la Yesu. Chochote kimesimama mbele yako na mbele ya kazi yako, inatangaza leo ya kwamba kianguke kile kimesimama mbele, ikazuilia baraka ya Mungu, ikazuilia njia ya Mungu. Ni maneno wanaoongea juu yako. Pokea neema kianguke, pokea mamlaka ianguke. Ukifika kwa nyumba ya kwako kitakuwa kimeanguka, hata kama ni jirani.
In Jesus' name. Amen.
Ai, nasema narudia tena, hata kama ni jirani, hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako, hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako, na amekuwa ukuta ya wewe kufika kwa njia ya Mungu, ya wewe kufikia kile Mungu ameandaa, aanguke in the name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Unajua sometimes tunapembeleza. Unajua baba ni mchawi, alafu mtembee kama mchawi. Sema sorry, sorry ya malaika, sorry ya Redeemer, sorry ya malaika, sorry ya heaven, sorry yako jiwekee hiyo. Nasema hivi, hiyo ujiwekee.
In Jesus' name.
Haleluya. Jehova Mungu akija kuhukumu, hata
Amen.
Hatataka kujua kama ni mama amekubeba na tumbo yake, atakuja kuhukumu kama mchawi. Praise Jesus.
Amen.
Haleluya. Wewe simama imara na utubu, utengeneze njia zako. Mungu akufanyie njia mahali ambapo hapana njia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini sasa tunajaribu kufunika. Bishop, nataka nitoe dhabihu, nataka nitoe sadaka juu ya my brother, anakuwaga wa shetani, anakuwaga wa ile upande mwingine. Natoa tu hii sadaka, Mungu amuokoe, aokolewe na nani? Wacha kusumbua Mungu. Wacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Enda ununue kakiatu kazuri uvae. Enda ununue nyama ukule. Wacha kuhurumia mtu ambaye hajajihurumia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani mumeboeka? Juu tunajua kule nyumbani penye kuna kuaga. Haleluya.
Amen.
Simesikia anko amekamatwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe ulikamata nani? Siku moja mhubiri mmoja wetu aliniambia, Shosho ameniitisha, alikuwa amekuitisha nini Maujia? Shosho alikuitisha nini? Nikamwambia badala ya kupeleka hiyo nguo, tunaweza enda tukule shoma. Kaniambia na Mungu atatenda. Nikamwambia nipatie kama wewe. Sema, oh, mimi sikuli. Shosho alikuwa ameniitisha. Akanipea. 2 weeks haikuisha. Kamshawi kaligonga chini. Sasa tulipoenda mazishi nikamwambia, nisikuone ukisema ngwe. Si mnajua penye mlisukumana. Halo. Uzuri yako hapa. Haleluya.
Amen.
Utulie hivyo. Maana kuna vita imeondoka. Leo ninatangaza na ninatabiri kwa maisha ya mtu mahali hapa ya kwamba kuna vita itafika mwisho leo.
In Jesus.
Kuna uchungu itafika mwisho leo.
Amen.
Bana machozi yatafika mwisho leo.
Amen.
Hiyo neema ni yako, pokea. Hiyo mamlaka ni yako, pokea. Hiyo mwangaza ni yako, pokea. Hiyo kibali ni yako, pokea.
Amen.
Katika jina la Yesu. Mungu anafanya njia. Kuna watu watafanya nini? Wale mko na biashara, wengine wanakujaga wanunue washike. Tangu wakati fulani alikuja akashona nguo kwa hii duka yangu, kazi iliharibika. Hata hapa kuna wahubiri tunawaalika na wengine tunawainua, lakini wakuwa maono wapigwe teke waende mfululizo. Mungu atengeneze njia ambaye ni yake. Haleluya. Na unaanza kujirudia, fulani alinikopa 200, maisha ikaenda hivi. Haleluya. Fulani siku ile waliingia kwangu wakakula wakakunywa. Kuna mambo iliondoka. Biblia inasema usikumbuke mambo ya zamani. Leo nataka ukienda kwa nyumba useme nimefungua mlango ya kuingia kwa njia mpya. Sikia hii. Ukifika nyumbani useme ukifungua kifuli. Ha? Na kama huko umefunga nyumba, uliacha watu nyumbani, ukiingia useme nimeingia na mlango mpya. Haleluya. Alafu immediately kutoka hapo kuna mlango Mungu anafanya. Si mlango wa kiroho peke yake, nasema mpaka mlango wa hapa katika ulimwengu wa jua. Bwana asifiwe. Hapa kuna watu wanatamani Mungu wa mbinguni, nasikia sauti ya Bwana ikisema pamoja nami ya kwamba hiyo njia imetengenezeka. Wewe ambaye ulikuwa unataka kukimbia na kwenda nje ya Kenya, si unaweza kimbia tu hapa unisalimie katika jina la Yesu na uchukue hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu amefanya njia. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Baba, ninaashiria hiyo mlango, pokea in the name of Jesus. Baba, ninaashiria hiyo neema na hiyo mlango, pokea in the name of Jesus. Thank you. Hata unataka kwenda. Baba, naashiria hiyo neema, pokea huyo malaika wa kusafiri.
Amen. Bwana asifiwe. Hata wewe unataka kwenda, pokea hiyo katika jina la Yesu. Baba, naitisha huyo malaika apokee hiyo neema in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu walikuwa wanasoma masomo ikafika mwisho, sasa wajui waende mbele ama wafanye nini. Hiyo mlango ya masomo imefunguka katika jina la Yesu. Unaweza kimbia hata ushike madhabahu ama ukuje tu hata basi unisalimie tu, kwa sababu mlango wa masomo inafunguka leo. Mungu anafanya njia. Pokea katika jina la Yesu. Ndio hiyo, enda ukasome. Pokea, ndio hiyo, enda ukasome. Pokea katika jina la Yesu. Pokea hiyo, pokea hiyo. Nimekupokeleza in Jesus name. Nimeashiria ndani yako. Pokea hiyo in Jesus name. Ninaashiria hiyo mafuta na hiyo kibali katika jina la Yesu. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni anafanya njia pasipokuwa na njia. Kuna watu wamekuzunguka, wamekuwa uchungu kwako. Yaani unasikia tu kila siku wanakuombea vibaya. Roho yako ni mother in law wako, ni brother in law. Wewe, hao watu wanaondoka, wametega madawa kwa njia zako. Njoo uguze vazi langu na Mungu wa mbinguni atawaondoa katika jina la Yesu. Njoo tu, kimbia tu, kimbia tu, kimbia tu, kimbia tu, kimbia tu. Wewe guza tu katika jina la Yesu, guza tu hivyo.
Light in the darkness, my God, that is who you are.
Iguse tu, na kama utaweza guza huyo hapo nyuma yako. Sijasema uondoke, sijasema uondoke, sijasema uondoke, nasema tu guza katika jina la Yesu.
You are way maker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Mungu wangu na Baba wa mbinguni, wewe unasema ya kwamba imefika mwisho. Baba, ninaashiria neema.
You are
Hao watu waondoke na vazi la ushindi.
keeper, light in the darkness.
Hao watu wameshika vazi hili. Ninaashiria neema mara ya kwanza, ninaashiria neema mara ya pili, waende na vazi la ushindi mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Receive. Pokea hiyo neema. The name of Jesus. Endeni mkashinde.
You are way maker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Endeni mkashinde. Hiyo vazi muende naye. Endeni mkashinde, endeni mkashinde, endeni mkashinde, endeni mkashinde katika jina la Yesu. Mungu anafanya njia. Kuna watu wameapply kazi na hawajawahi pata kazi.
Waymaker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Kuna watu wameapply kazi kila mahali, wamejaribu kutafuta kazi, lakini hiyo kazi haipatikani. Wametafuta kazi na kazi haipatikani.
Waymaker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Kujia kazi, kujia kazi, kimbia tu, njia inatengenezeka. Kimbia hapa, kimbia hapa kwa madhabahu. Umetafuta kazi haipatikani, kimbia hapa kwa madhabahu.
You are waymaker, promise keeper, light in the darkness, way
Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, au wametafuta kazi, wewe umesema wewe ndio unatengeneza njia. Ninaashiria neema ya kazi, naashiria neema ya kazi. Enda upate kibali, enda upate kibali ya kazi, enda upate kibali, enda upate kibali, enda upate kibali, enda upate kibali.
breaking every chain. I worship you, I worship you.
Kuanzia leo mlango imetengenezeka, njia imefanyika.
You are here, walking miracles.
Wengine wanaweka biashara inaanguka, anajaribu inaanguka.
Worship,
Kimbia hapa kwa madhabahu.
I worship you.
Unajaribu biashara inaanguka.
You are waymaker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Oh my God. Nataka ushike hii chuma. Jishikilie kwa hii chuma, jishikilie tu, jishikilie kwa hii, jishikilie kwa hii, jishikilie tu.
You are waymaker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Baba, angalia, nachukua hatua ya imani, nachukua hatua ya imani. Wewe umesema wamekuwa wakianza kazi zinaanguka, wanafanya jambo haikamiliki. Baba, venye wameshika chuma,
Walking in me,
hii chuma inadumu, haitingiki.
worship,
Kuanzia leo naashiria nguvu za Mungu, kazi ambayo watashika, biashara watashika, ndio hiyo, haitatoka kwa mikono.
worship,
Wewe chuma, ashiria kazi yao. Wewe chuma, sikia na usikie neno la Mungu.
break every chain, worship you, worship you.
Kila mtu ndio hiyo kazi, ndio hiyo chuma inaashiria kazi. Jaribu kutingiza chuma hivi, jaribu kutingiza tu, kazi yako haitawahi tingizwa, haitawahi tingizwa.
You are here, walking out,
Ndio hiyo neema, pokea, pokea hiyo neema, pokea neema, pokea, ndio hiyo. 1 2 3 4 5 6, receive.
walk you, worship. You are here, walking the midst.
Ndio hiyo kazi, ndio hiyo kazi, ndio hiyo kazi, pokea, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo kazi, pokea,
I worship,
pokea kazi na urejee, pokea, ndio hiyo.
I worship you.
Unatoka naye njia ya kazi, njia ya kazi ndio hiyo,
You are here,
Mungu wa mbinguni atadumisha,
You are way maker, promise keeper.
atadumisha.